Sasa asalimie huyu ndugu Eugene Wamalwa, alafu turudi pale kwa Riggy G.
Mazeras hoye! Tukisema harambee tusikie one time. Harambee! No, nataka nisikie kina mama wa Mazeras peke yenu. Kina mama harambee! Tusikie wanaume sasa harambee! Ai, ninyi ndio wenyewe wana. Sisi leo tumekuja Pwani tusikie mnasema nini. Mimi nimetoka kule Western na ndugu yangu Senator Cleo ako hapa Malala atawasalimu. Ndugu yangu Onyonka Senator wa Kisii ako hapa, na leo nataka niambie watu wa Pwani kutoka Kisii hadi Kitale, sisi tumeamua William Ruto ni one. Tumetembea Ukambani kuanzia Kitui, Machakos, jana tumekuwa Makueni. Ukambani wamesema ni one. Tumetoka Nairobi wamesema ni one. Mlima Kenya yote na Riggy G mwenyewe wako hapa, kaunti 10 wamesema ni one. 75% ya Wakenya wamesema nchi yetu imechukua mwelekeo mbaya. Our country is headed in the wrong direction. Na ndio sababu anasema Ruto must. Alikuja hapa akasema bottom up, ati atachukua kina mama, mama mboga, boda boda watoe chini awainue. Amewainua kweli? Alisema pesa mfukoni, lakini hakusema ni mfuko wa nani. Kina mama mboga ameweka pesa mfuko yenu, boda boda kuna pesa mfukoni mwenu. Pesa yote imeingia mfuko wa Zakayo. Ameongeza ushuru 2023, 2024. Wiki ijayo wanataka kuongeza ushuru tena, Finance Bill 2025. Mtakubali kweli? Tumeambia Zakayo ashuke ndio ushuru ushuke. Mazeras, Zakayo ashuke asishuke? Mmeamua ashuke. Kando na ushuru, ufisadi umetoka bottom umeenda up. Uongo umetoka bottom umeenda up. Hapa kwenu Pwani, ako analenga hii bandari yenu ya Mombasa, anataka kuinyakua. Port ya Lamu anataka kunyakua. Hata nasikia hii soko yenu hapa Mazeras, mchungane kabisa hii. Ati soko pia inaweza enda. Kabla soko ya Mazeras kwenda, tunasema Zakayo afanye nini? Kasongo afanye nini? Aende asiende? Hebu tusikie tena harambee. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kabla ya kumuita ndugu Riggy G, nikubali nimuite Kasheri kwa niaba ya majensi. Kasheri ako hapo, ako hapo, mpatie microphone. Alafu ndugu Riggy G ataongea akamilishe. Yao, huyo mama Kasheri baada ya kuwa na kwamba yeye anaona hata wale walikuwa wakicheza hapa, yeye amechaguliwa kama mjumbe na watu wote wa Kirinyaga. She is a county women rep wa Kirinyaga County. Tupigie makofi.
Harambee! Ah, Mazeras jamani,